Kutana na Nick Vujicic ambaye jina lake halisi ni Nicholas James Vujicic. Huyu ni raia kutoka nchini Australia, alizaliwa mwaka 1982. Huyu ni mhubiri wa Kikristo na mhamasishaji, yani motivational speaker. Matukio haya huwezi kudhania kabisa kama anaweza kuyafanya, lakini inakubidi tu uamini, hakuna namna. Jamaa anakula bata, anaogelea, ana dive na vitu vingine kibao, lakini cha kushangaza zaidi, hana miguu wala mikono. Wengi wetu tumekutana na picha zake katika mitandao, lakini hii ni kwa ajili ya wewe ambaye humfahamu na kufahamisha hapa. Mwanaume huyu inaelezwa kuwa amezaliwa na tatizo linalofahamika kitaalamu kama phocomelia, linalopelekea mtu kutokuwa na miguu wala mikono. James ni miongoni mwa watu 7 ambao wana tatizo hili duniani, licha ya kuwa hutokea kwa nadra sana. Inaelezwa kuwa wakati anazaliwa hakuwa na mfumo wa miguu, na kwa mujibu wa historia yake ni kuwa mama yake alikataa kumuona wala kumshika wakati ambapo nesi alipokuwa akimleta mbele yake. Lakini baadaye mama yake pamoja na mumewe walikubaliana na hali ile na kuelewa kuwa yote ni mipango ya Mungu kwa mtoto wao. Taarifa zinasema kuwa James ana miguu mifupi isiyokuwa ya kawaida, hivyo imekuwa kama kiganja tu, na inaelezwa kuwa awali alizaliwa huku vidole vyote vikiwa vimeshikana, lakini walimfanyia upasuaji ili aweze kutumia vidole vile kufanyia vitu kama vile kufungua kitabu na mambo mengine. Kutokana na hayo, James anaweza kutumia miguu yake kuendesha kiti cha walemavu cha umeme, kutumia kompyuta pamoja na simu ya mkononi. Inaelezwa pia kuwa James aliwahi kujaribu kujiua, lakini aligundua kuwa alipitia mazingira ya kipekee katika utoto wake. Aliendelea kupambana hadi kufikia kijana mkubwa kabisa, licha ya kuwa alikuwa akikejeliwa. Mama yake alimuonesha makala iliyokuwa imechapishwa juu ya mtu aliyekuwa akijishughulisha na ulemavu sugu, hivyo alianza kuwa mzungumzaji katika eneo hilo katika kikundi chake cha sala. Ama hakika Mungu si Athumani. James alifanikiwa kuhitimu shahada ya biashara katika chuo cha Griffith, akijikita zaidi katika uhasibu na mipango ya fedha. Lakini hapa alikuwa na umri wa miaka 21 pekee. Mwaka 2005 James alianzisha taasisi isiyo ya kiserikali iliyofahamika kama Life Without Limbs, ikiwa na maana ya kuwa maisha bila ya miguu, pamoja na kampuni ya mihadhara ya kuhamasisha, yani Motivational Speaking Company. James aliwahi kushiriki kama mwigizaji mkuu katika filamu fupi iliyokwenda kwa jina la The Butterfly Circus, na mwaka 2010 katika tuzo za filamu nchini humo aliibuka kama mwigizaji bora kwa namna alivyocheza katika filamu hiyo. Mambo yaliendelea na mwaka 2012 alifunga ndoa na mwanadada mlimbwende kabisa afahamikaye kama Kanae Miyahara, na amejaliwa kupata watoto 4. Hata hivyo, hadi sasa bado anadunda tu na amekuwa maarufu zaidi duniani kutokana na umahiri wake katika kuhamasisha licha ya hali aliyokuwa nayo, lakini pia kutokana na picha mbalimbali zikimuonesha yeye, watoto wake pamoja na mke wake katika maeneo mbalimbali duniani. Kipi kimekugusa zaidi katika makala haya? Usiache kuniandikia katika upande wa comment hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.